Ebana, mambo vipi mtazamaji wangu wa nguvu kabisa, nikukaribishe wewe ambaye bana siku zote upo pamoja na mimi na kuhakikisha kwamba unanigia support ya kutosha tu na vile kuweza kutengeneza fanbase yetu kubwa sana na kuweza kubadilishana mawazo katika foramu yetu hii hapa ya YouTube. Ebana, ikiwa pia hii ni sehemu pekee ambayo itaweza kupatia ule umbea ama zile update ambazo ni za chini chini kabisa, yani hapa haupati zile update ambazo wewe umezoea kuzipata kwa kila media. Hapa unapata update ambazo unaweza kuzipata hapa tu, kwa sababu mimi ndio kile kipenzi cha TanashaDonna Oketch. Kwa hiyo ukiona update yoyote hapa ujue ni update ambayo imeenda shule, lakini pia imethibitishwa na kila mtu ambaye ni wa karibu sana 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 na TanashaDonna Oketch. E bwana, sasa sikwambie mtu babu, ikiwa wewe ulikuwa haujui kitu gani ambacho kinaendelea kati ya TanashaDonna Oketch na mtu mzima Diamond Platnumz, unachotakiwa ukijua tu kwamba mpaka sasa hivi kama wewe ulikuwa unajua kwamba kuna ugomvi wote ambao unaendelea kati ya mtu mzima Diamond Platnumz na TanashaDonna Oketch, basi unachotakiwa ukijua tu ni kwamba ugomvi huo haupo tena, yani haupo tena mtazamaji wangu, wala usifikirie kabisa wala usiwaze chochote kuhusiana na ugomvi wa mtu mzima Diamond Platnumz na TanashaDonna Oketch. Unachotakiwa ukijua tu ni kwamba watu hawa sasa hivi wako vizuri kabisa, wako freshi na hakuna tatizo lolote lile wala hakuna issue yoyote ile ambayo inaendelea kati ya wawili hawa, ila ujue tu kwamba kila mmoja anampenda mwenzake kinoma noma, na unaambiwa bwana, za chini ya carpet ambazo ulikuwa hauzijui ni kwamba mtu mzima Diamond Platnumz as soon as possible anakwenda kumvalisha pete mwanadada TanashaDonna Oketch. E bana, mambo ni moto sana. Wale ambao hawapendi kuona wawili hawa wakiwa wakioana ama wakivalishana pete, basi ni muda wao wa kuanza kuchimba mahandaki na kuweza kujifungia mbali kabisa, ili wasije wakaona kitu ambacho kinaenda kuhappen kati ya Diamond Platnumz na TanashaDonna Oketch. E bana, TanashaDonna Oketch amekuwa mwanamke fulani hivi ambaye yuko right, mwanamke ambaye yuko good, mwanamke ambaye ana kila sifa ya kuolewa na mtu mzima Diamond Platnumz. Hivyo bwana, ni kitu kizuri ambacho kinaenda kuhappen, ni kitu kizuri ambacho kinaenda kutokea kwa kila mmoja, kwa kila fans wa mtu mzima Diamond Platnumz, kwa kila fans wa TanashaDonna Oketch, kwa sababu kila mmoja tumeona akiwa ni shabiki wa Diamond Platnumz, lakini kila mmoja akiwa ni shabiki wa TanashaDonna Oketch. Kwa hiyo kitu hiko hapo bwana kimezidi kuleta chachu na kimezidi kuleta mambo mengi sana kwa Diamond Platnumz na mashabiki wake, ambao watu wengi wamekuwa wakifurahia kitu hicho hapo ambacho kinaenda kuhappen kati ya TanashaDonna Oketch na Diamond Platnumz, kitu ambacho watu wengi walikuwa wanakisubiria kwa muda mrefu sana na hawajaamini kama kweli kinaweza kuja kuhappen, lakini at the end of the day vitu kama hivyo ndio vimekuja kuhappen na kila mmoja akishangaa watu hawa wameweza kupatana kitu gani au kimeweza kutokea kitu gani mpaka wakaweza kupatana. Basi ni kitu ambacho kusema za ukweli watu wengi wameshangazwa sana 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 na kitendo hiki hapa cha mtu mzima Diamond Platnumz kumuoa, kumvisha pete TanashaDonna Oketch. Watu wengi hawajaweza kuamini kabisa kwamba kitu hiki hapa kingeweza kutokea, lakini at the end of the day ni kweli kimeweza kutokea, na watu wengi hawakutaka kuamini kabisa kingeweza kutokea kirahisi kama ambavyo kimeweza kutokea. Lakini tu bana, asikwambie mtu bana, binadamu sisi huwa siku zote tunaweza kubadilika, lakini pia tunaweza kumaliza tofauti zetu kwa muda wote ule ambao tu tukiona kwamba Mwenyezi Mungu ametujalia na tukaweza kuelewana, basi huweza kuelewana, na ndivyo kitu ambacho kimeweza kutokea kwa Diamond Platnumz na TanashaDonna Oketch, na kila mmoja akiuliza ni kitu gani ambacho kimeweza kuhappen mpaka mtu mzima Diamond Platnumz akaamua kumvalisha pete TanashaDonna Oketch, ambalo swali hilo hapo linakuwa ni gumu sana kujibiwa, na mtu anaweza akakujibu ili mradi tu kakujibu, lakini mwisho wa siku kila mtu anajua kilichopo moyoni kwake, kwa sababu siku Zote binadamu sisi tunajua kabisa ndani ya moyo ndo tunajua maamuzi gani ambayo moyo umechagua na mpaka mtu akaamua kukifanya hiko hapo. Kwa hiyo mtu anaweza akakuuliza chochote kile na ukamjibu ili mradi tu uweze kumjibu, lakini at the end of the day wewe ndio ambaye ulikuwa unajua ukweli kwa nini umeweza kufanya kitu kama kile pale na kwa nini kitu kile pale kitokee. Na ndio maana siku zote unaambiwa kwamba wapenzi wakigombana, wewe shika jembe uende zako ukalime, kwa sababu at the end of the day, siku ambayo haina jina, siku ambayo haina siku, utakuja kushangaa wawili hao wamepatana, halafu wewe ukabaki peke yako na wenzako wakaendelea na mapenzi yao. Mapenzi ni siri nzito sana, mapenzi yana mambo mengi sana. Hauwezi kujua TanashaDonna ni kitu gani ambacho alimfanyia mtu mzima Diamond Platnumz, wala hauwezi kujua kitu gani kikubwa ambacho Diamond Platnumz alishawahi kumfanyia TanashaDonna Oketch, ikiwa wawili hao walikuwa pamoja katika mapenzi. Hivyo utambue kwamba kama wawili hao walikuwa wanameti, walikuwa wanadeti, kwa hiyo ni ngumu sana kila mmoja kumsahau mwenzake kwa kile kitu kikubwa ambacho ameshawahi kufanyiwa na mwenza wake, lakini wote watabaki kuwa pisi na watazidi kukumbukana kwa kile kitu ambacho kimeshawahi kutokea. Unaambiwa achana na watu ambao wameshawahi kuchangia shuka moja na ukaweza kulala wote pamoja. Ni watu ambao inabidi sana waheshimiwe na waachwe kama walivyo, kwa sababu wameshafanya vitu vingi ambavyo wewe hauwezi ukawa umeviona pindi ambapo walipokuwa chumbani wakiwa pamoja. Kwa hiyo ni vyema sana kila mtu akaheshimu mahusiano ya mtu ambaye alikuwa naye before na hata wa sasa hivi, kwa sababu tunajua vitu ni vingi sana ambavyo vinaweza kugombanisha watu katika mahusiano. Ule ukaribu tu wenyewe ni tatizo, kwa sababu unaambiwa kama vikombe tu ambavyo haviwezi kuongea, lakini tu vikikaa katika beseni moja lazima vigongane, lazima viumizane, na hivi ndivyo ilivyo definition ya vitu ambavyo vinapokuaga pamoja, lazima kuwapo na zile interaction za hapa na pale, contradiction za hapa na pale. Huo ndio binadamu, kwa sababu binadamu wote tumeumbiwa kukosea, na binadamu hatuna ukamilifu ule uliozidi 100%, bali binadamu pia tunaweza kukosea because we are person, so sometimes we are going wrong, we are wrong for some things, na ndio kitu ambacho kimeweza kutokea kati ya Diamond Platnumz na TanashaDonna Oketch. Bwana, sikwambie mtu babu, kitu hiki hapa kimeweza kuleta headline kama zote, na kila mmoja akisubiria kwa hamu siku hiyo ambayo mtu mzima Diamond Platnumz ataweza kumvalisha pete TanashaDonna Oketch. Na tunajua kabisa TanashaDonna Oketch ni mwanamke ambaye yuko lit, mwanamke ambaye ametulia, mwanamke ambaye ni mzuri. Kwa hiyo kila mmoja tunaona kabisa watu hawa ambaye ni handsome Diamond Platnumz na mrembo TanashaDonna Oketch cute huyu, wakivishana pete na Diamond Platnumz. Bwana, kitu ambacho kinasubiriwa na watu wengi sana, lakini watu wengi wakitaka kujua bana, hii ita happen lini? Bana, kaa karibu na Dar_Live_Trends, nitaweza kuletea kila mchongo ambao utaweza kuhappen. Lakini comment yako ni kitu cha msingi sana. Unaweza kucomment hapo chini kitu gani ambacho unafikiria au ambacho unadhani kinaweza kuja kutokea baadaye. Lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata.